Bwana. Kutoka wakati tuliachana, ningali ninazingatia huu hali ya ufalme wa mbinguni. Ninasikia kuendelea, sijasikia kughairi, kwa sababu huu Mungu nimeona hakuna atakayelinganishwa wala kufananishwa na yeye. Matendo yake ni ya ajabu, kwa sababu wakati ule nilikuwa nimelala, hata rafiki wangu ama mume wangu hangeweza kuniamsha. Bwana asifiwe. Mama yangu hangeweza, lakini huyo rafiki wa karibu, rafiki asiyokuacha mara zote, amekupa pumzi siku ya leo. Yeye ni Mungu mwema, amekuwa pamoja nami na hakika ninajua amekuwa pamoja na nyinyi, kwa sababu kama sio ulinzi wake hatungepatikana siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasikia kunyenyekea sana nikiwa mbele zenyu na mbele zake Mungu. Ni hiki kibali, kibali cha uhai. Ninajua ya kwamba yeye ni Mungu mwema, ananipenda, anakupenda. Ndiposa wewe hukuangamia. Siku hizo zote umepetana hata na magari na motorbike, lakini haikukuguza. Nyumba yako haijaguzwa. Ni kwa sababu huo mkono wa Mungu umekuwa juu yako. Unaweza jidharau, pengine huna hii ama hii, lakini hakuna mwenye ako na utajiri mkubwa kuliko wewe, kwa sababu uko na afya, uko na wakati mwema hata wa kuweza kukula chakula, hata wa kulala. Mwimbaji mmoja akanishangaza alipokuwa anaimba, lakini ilikuwa wimbo wake kwa sababu ya yale alikuwa amekubana nayo. Huyo anaitwa Ann Kariuki. Alikuwa anaimba gikombe giki kia maithori, gikombe giki nĩ kĩa ruo, ngũkĩnyuĩra nginya ndĩkie, mwĩre ndĩ mũhotani. Bwana Yesu asifiwe. Huo mwimbaji aliimba akasema, siku moja akapatwa na shida katika koo lake akikula samaki, kitu kidogo tu, lakini ilimfanya akae kwa hospitali kwa muda. Ndio siku hiyo akajua ya kwamba kumbe hata kuenda kwa kitanda na ulale upate usingizi inagharimu mkono wake Mungu. Bwana atukuzwe. Ati kuchukua chai umewekewa hapo, lakini hata kuinua yule mkono wako uchukue hiyo chai na uweze kujinywesha peke yako, inagharimu mkono wa Mungu. Tunaona mambo mengi kama hatujatendewa, lakini kila lisaa na dakika huwa mwimbaji aliweza kunifunua zaidi. Akasema ati kulala usiku uone ati ulienda kwa kitanda ukalala ukapata usingizi na ukaweza kuamka. Umechukua mkono wake Bwana. Nasi sote tusikie kumshangilia Bwana na kumtukuza, ni kwa sababu ya mambo haya makuu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku njema kwa hakika, kama vile neno lake Mungu linavyosema. Ni kwa sababu Mungu wetu anatujua na kila wakati anaendelea, kama vile mzazi anaendelea kutunza watoto wake. Nasi katika madhabahu haya, kwa hakika ninajua kila mmoja kutoka siku tulianza na wale wamekuja katikati, mumepata kitu, mumejua jinsi Mungu anavyotaka tukae. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu siku ya leo, hata siku ya leo ana jambo jipya nasi. Ni kwa sababu ni Mungu wetu, ni baba yetu, sisi ni watoto wake, sisi ni wana wake, kama vile alivyosema last week on Thursday. Tulipewa neno la ajabu sana, akatuambia na akatukumbusha ati sisi katika Isaia 49:14 mpaka 16 ikasema ya kwamba mama anaweza sahau na mtoto anayonyonyesha, lakini Mungu wetu anatuhakikishia yeye hatawahi kutuacha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni watu wa maana mbele zake Mungu. Mimi hata ukiona kama ninakuona kama wewe hufai, ujue mbele zake Mungu anakuona tofauti. Na heri tuone kwamba kila mmoja tumependeka na Mungu wetu ana kusudi jema juu ya maisha yetu na kila mmoja. Bwana asifiwe. Siku ya leo neno letu linatuambia ya kwamba ni siku ya kurejeshewa. Bwana asifiwe. Restoration. Kurudishiwa, kurejeshewa ni kitu kilikuwa kimepotea, ni kitu ulikuwa nacho lakini kwa muda kikawa huyuko nacho.
Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ulikuwa na kitu na sasa huna. Kwa njia nyingine ile kitu kiliweza kutoka mikononi mwako. Lakini siku ya leo Mungu wetu anatuhakikishia hata kama zile vitu zilipotea, hata kama zile vitu zilitoka katika mikononi mwetu, hata kama zile vitu, mambo gani yaliyokuja mbele zetu na ili ikafanya siku ya leo upati zile vitu, ama huyuko katika yale maisha ulikuwa unayakaa zamani. Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu wetu anatuhakikishia ati ni siku ya kurejesha. Bwana asifiwe. Na akisema Mungu wetu anarejesha, tujue kwa hakika sasa uweze kutafakari ni nini yako imepotea ama ni mambo yapi hujayapata, kwa sababu utapatiwa, kwa sababu ni siku ya kurejeshewa, kwa sababu mpango wa Mungu katika Psalms Jeremiah 29:11 inasema ya kwamba Mungu anatuwazia mambo mema, mambo ya kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa sababu huo ndio mpango wa Mungu kwa maishani mwetu. Na kama hao mambo hatukuyapata, sasa tunarejeshewa. Bwana atukuzwe. Vile Mungu alitarajia uwe, ukae, maisha gani Mungu wetu alitarajia uwe nayo? Siku ya leo neno la Mungu linasema ni siku ya kurejeshewa. Restoration. Tunarudishiwa. Si tuko na furaha siku ya leo. Ukisikia siku ya leo unarejeshewa, mambo yale yalikufa, mambo yale yalipotea, mambo yale yaliangamia. Bwana asifiwe. Na katika neno la Mungu katika Yoeli 2:18, tusikie neno la Mungu, kwa sababu tunavyosikia neno la Mungu linavyosema, tunajua kwa hakika hayo ndiyo mapenzi yake Mungu. Na tunaona kwamba huu Mungu wetu anatupenda kwa sababu neno lake linatuambia ni Yoeli 2:18 kutoka 18 mpaka 27. Kisha Bwana atakuwa na wivu kwa ajili ya nchi yake na kuwa na huruma juu ya watu wake. Sikia, si atakuwa na huruma juu yetu? Juu mambo yetu ilipotezwa. Bwana atawajibu, anawapelekea nafaka, mvinyo mpya na mafuta vya kuwatosha ninyi hadi muridhike kabisa. Kamwe sitawafanya tena kitu cha kudharauliwa na mataifa. Nitafukuza jeshi la kaskazini likae mbali nanyi, nikilisukuma ndani ya jangwa, askari wa safu za mbele wakienda ndani ya bahari ya mashariki, na wale wa safu za nyuma katika bahari ya magharibi. Ufundo wake utapaa juu, harufu yake itapanda juu. Hakika ametenda mambo makubwa. Usiogope, e nchi, furahi na kushangilia. Hakika Bwana ametenda mambo makubwa. Msiogope enyi wanyama pori, kwa kuwa mboga na malisho yenu zinarudia ubichi. Miti nayo inazaa matunda, mtini na mzabibu inatoa utajiri wake. Furahini enyi watu wa Zayuni, shangilieni katika Bwana Mungu wenu, kwa kuwa amewapa mvua za vuli kwa kipimo cha haki. Anawapelekea mvua nyingi, mvua ya vuli na ya masika kama mwazoni. Zakafu za puria zitajaa nafaka. Mapipa yatafurika mvivo mpya, mvinyo mpya na mafuta. Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, parera, wadudu, mdudu, mandu Na tunutu, jinsi langu kubwa ambalo nilituma katikati yenu. Mtakuwa na wingi wa vyakula mpaka mshibe, na mtalisifu jina la Bwana Mungu wenu ambaye amewafanya maajabu kwa ajili yenu. Kamwe watu wangu hawataaibishwa tena. Ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli, kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, na kwamba hakuna mwingine. Kamwe watu wangu hawataaibishwa tena. Bwana asifiwe. Hii ni hali ya kurejeshewa. Mungu wetu anasema ya kwamba wakati atakapokuja kuturejeshea atafanya mambo tofauti. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hata adui zako, fasi ya 19 inasema vile atafanya adui zako, atawapeleka, atawasukuma mpaka baharini. You can see ati adui zako zote watasukumwa mpaka baharini. Huko wote watakufia huko kwa sababu yako. Wale wote adui zako zote watasukumwa wapelekwe, wale wamezuia ukapata hizo baraka. Ndiposa upate zile baraka kukurejeshea, lazima Mungu atafanya jambo katika maishani mwako, na jambo yale atafanya, moja yao ni kuondoa adui zako. Adui zako wataangamia, watasukuma mpaka baharini. Neno la Mungu linasema hata uvundo imagine ni kama vile mamiziba nyingi, kama vile kuna kama siku zile za corona kulikuwa kunaambiwa watu wanakufa on masses, makundi makubwa. Pahali wamezidikana, si pako na uvundo. Neno la Mungu linasema hizo hao adui zako watasukuma wajae kwa bahari, na pahali pale watanuka, hata wakioza si watatoa uvundo. Kwa hivyo wataangamia kuangamia, ili wewe uweze kurejeshewa mambo yale unahitaji. Bwana Yesu atukuzwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba hutahaibishwa. Bwana atukuzwe. Katika ile hali pengine umepitia mambo mengi yale yamefanya ukahaibishwa, ni kwa sababu pengine ya ukosefu, hata ya ugonjwa ama nini, mambo ni mengi yale yangefanya ukuwe wa kuhaibishwa. Utaweza haibishwa na watu wa nyumba yenu, unaweza haibishwa hata na wazazi wako, unaweza haibishwa na hata na majirani, na hata mambo mengi yanaweza fanyika. Lakini nataka kushukuru Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu hata kama nilikuwa nimeaibishwa, neno la Mungu linasema ataondoa maadui zangu, awapeleke mpaka kwa bahari, wakaozee hapo, na ili mimi nikapata kurejeshewa mambo makuu. Akasema ya kwamba tutaletewa mafuta. Hiyo Mwanzo wa 19 inasema hali ya kuletewa mafuta na chakula kitajaa, hatutasikia njaa tena. Neno la Mungu linasema hata tutashiba. Katika mstari wake 26 unasema hata tutashiba. Bwana atukuzwe. Hii ni kuonyeshana hata kama ni njaa tuko nayo, hata kama tumepitia kipindi cha njaa, Baba yetu anajua kwa hakika atakuja kutusibisha. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu yeye ako na kila kitu, atapigana vita zote na ili wewe uweze kushiba. Haijalishi ile njia atapita, hiyo alipita wakati ule akiwaweka baharini, lakini siku ya leo hiyo ni hakikisho ya kusema ya kwamba atatupigania. Bwana atukuzwe. Vita zozote unazopitia, magumu yoyote unayopitia, hii ni kuonyeshana, kwa sababu siku ya leo ni siku ya kurejeshewa. Mungu wetu ana vita atapigana na hao maadui wamekuzuia kupata haki yako, kupata mambo mazuri, kupata kutulia katika maisha. Mungu wetu njia zile atatumia ni yeye peke yake anayeijua. Bwana atukuzwe.
Kwa hivyo tujipe moyo wa ndugu na wadada, hata kama tumepitia hali gani, hata kama unapitia hali gani, hata wa leo, siku ya leo Mungu wetu anatuhakikishia yeye ni Mungu wa kurejesha. Yeye ni Mungu anayerejesha. Na kwa hivyo tutaendelea kumtumainia, kwa sababu anasema ghala letu litajaa. Ghala letu litajaa vyakula, na ili tuweze kukula na tushibe na hata tuwe na utajiri. Inasema Bwana atawajibu, ninawapelekea nafaka, mvinyo mpya na mafuta vya kuwatosha ninyi hadi mridhike kabisa. Kamwe sitafanya tena kitu cha kudharauliwa na mataifa. Bwana asifiwe. Hata sio hao majirani tu, hata sio marelative tu, inasema ni mataifa. Hata mataifa hawatakudharau, kwa sababu Mungu akichukua ushukani, si hata hao tu majirani na hao watu wadogo wadogo, hao waone ni wachache wenye wanakudharau. Mungu anasema ya kwamba mataifa hatafanya tena ikudharau. Bwana atukuzwe. Sisi tunaendelea kujua sisi ni kina nani mbele zake Mungu. Mtu atajidunisha. Ukijidunisha ni wewe peke yako, kwa sababu neno la Mungu linaendelea kukuongelesha vile wewe uko wa maana. Ati mataifa yataamuliwa kukupa heshima. Sasa si hata majirani, hata si wale mnakutana nao mtu anakudharau bure. Lakini siku ya leo inasema ya kwamba hata mataifa Mungu wetu ataamuru hayatakudharau. Kwa hivyo ni kusema nini? Sisi tumepasuliwa, njia zetu zimefunguka, tunaweza enda mpaka mataifa na nyingine, ili hata tukifika mahala pale hatutaona madharau, kwa sababu Mungu wetu ametufungulia milango. Hii ni kusema sisi tunaenda mbali, watoto wetu wanaenda mbali, vijana wetu mnaenda mbali, hata hali yenu ya masomo mnaenda mbali, kwa sababu hakuna wa kuwadharau. Bwana atukuzwe. Jamii zetu hawatatudharau tena. Rafiki wetu wengine pengine watudharau, hawatatudharau tena, kwa sababu neno la Mungu limesema hata ruhusu tena, hata ruhusu tena kudharauliwa kwako. Na ghala zetu atajaza chakula. Hii ngano anayosema si ngano iko na bei, si ni kitu tutakula na tuuze. Kwa hivyo vitu zitaletwa mikononi mwako. Ni kusema huu utajiri utakuwa mikononi mwako. Na Kikuyu inasema Jehova nĩakamacokeria atĩrĩ, nĩngũmũrehithĩria ngano na ndibei na mũhihano na maguta, indo cia kũmũigana bũrũri, na ndigacoka kũreka ndikareka mũrekererio rĩngĩ nĩ ndũrĩrĩ rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Vitu zile tutaletewa na Mungu wetu, tutaletewa mafuta, ngano. Kwa hivyo hatutakosa. Hii ni kusema tutashiba. Kuna chakula tutaletewa, kuna mambo tutaletewa, hali ya utajiri, hali ya kutosheleka, hali ya kukosa shida. Mungu wetu atakuja na ili aweze kutufanyia haya mambo yote, kwa sababu ni Mungu mkuu. Neno la Mungu katika hiyo verse 20, tuone vile adui zetu. Nitafukuza jeshi la kaskazini likae mbali nanyi, nikalisukuma ndani ya jangwa askari wa safu za mbele wakienda ndani ya bahari ya maskazini ya wale wa safu za nyumba katika bahari ya magharibi, ufundo wake utapaa juu. Bwana asifiwe. Si mnasikia? Si hao watu watakuwa wameangamia sana adui zetu, na watashughulikiwa ni kwa sababu Mungu wetu anatupenda. Ni kwa sababu wewe uliamua kuja katika nyumba ya Bwana. Ni kwa sababu wewe umeamua kumfuata Mungu, ufuate maagizo yake. Haya mambo yote Wake, wale wanaitanishwa na jina lake, kwa sababu hao ndio wamefanyika wana wake, na ndiposa anasema atawashughulikia na atawarejeshea hata zile zimeliwa na nzige. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linaendelea kusema hivyo, hata zile zimeliwa na nzige, vitu zetu zimeibiwa na njia hata hatujui, lakini haijalishi zile Mungu alitarajia uwe nayo, maisha yale Mungu alitarajia uwe nayo, haijalishi ni nzige za aina gani zilizokula hizo vitu vyetu, ndiposa tusizipokee. Lakini neno la Mungu siku ya leo yatutia moyo na kusema ya kwamba hata kama zililiwa na nzige, onokorwo nĩ ciarĩirwo nĩ ngigĩ, ithuĩ nĩ tũroka kũrĩhwo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama zililiwa na nzige, kwa hakika Mungu yetu anasema ya kwamba anakuja kutulipa, anakuja kutulipa. Kwa hivyo usiwe na shaka, usijisumbue, kwa sababu ya kulipo ikifika utaona mkono wake Mungu. Na ndiposa mstari wa 27 unasema ya kwamba utakapoona mambo hayo yote, na wewe jambo lako ni kumshukuru Mungu, ni kukaa ndani yake. Bwana atukuzwe. Usiangalie nyuma, kwa sababu yeye atakuwa amekufanyia hayo mambo yote, utaenda kutafuta nini tena? Kwa hivyo tukae ndani ya Mungu, ni kwa sababu kwa wakati anakuja kuturejeshea, na Mungu wetu si mdanganyifu. Na ninajua kwa sababu anaandaa meza akijua walaji wapo. Ninajua ya kwamba kila mmoja wetu kuna mambo yale yamepotea, kuna mambo yale unakibishana nayo, ukijaribu kuyatafuta na ili yaje mikononi mwako, lakini unaona kwamba imekuwa vigumu kuyapata. Lakini haijalishi, siku ya leo neno limekuja kurejeshewa, na ni wewe Mungu aliona ya kwamba atakurejeshea, ndiposa akaleta hili neno, na ili tukae tukigoja. Na sisi tutangoja aina gani? Namna gani? Tutangoja mioyo yetu ikiwa misafi. Bwana atukuzwe. Tukae mioyo yetu ikiwa misafi, tukae tunampenda Mungu, tukae tukifanya kazi yake Mungu, ili anapoingia ndani ya mioyo yetu mambo hayo yote atakuja kuyafanya. Bwana atukuzwe. Siku ile nyingine tukasoma mambo ya Musa, akatuambia ya kwamba kwa sababu Musa ni mnyenyekevu, Musa akasemekana ni mnyenyekevu duniani kote. Naye akasema ya kwamba ni kwa sababu ya kunyenyekea kwake aliweza kuongea na Musa uso kwa uso. Bwana atukuzwe. Na sisi kwa sababu tutakaa kadri ya mapenzi yake, Mungu wetu atakuja kukufanyia jinsi unavyotaka, jinsi unavyotamani, jinsi unapokusudia watoto wako wawe wakue. Kwa hivyo tutakuwa watu wa kungoja Mungu katika nafasi inayofaa. Bwana atukuzwe. Tusitoke katika njia zake. Mwimbaji mmoja akaimba, Jane Muthoni, ati Mungu hawezi kukwambia umngoje pahali hatapitia. Si tunaenda kungoja gari kwa stage. Ukienda kuingojea na huko mashamba, si utakaa hapo siku kadhaa ukingoja matatu pengine ya kukupeleka Nakuru. Bwana atukuzwe. Na sisi wache tumngoje Mungu pahali anapokaa, pahali anapopatikana, na ni katika njia zake. Muradi tu utakuwa ndani ya Mungu, utatenda jinsi anavyopenda, anavyotaka. Hakika wewe utapatana na uso wake. Lazima mtapatana, lazima mtaongeleshana, lazima atakunenea, lazima atakutendea, kwa sababu uko katika njia zake. Kwa hivyo wadugu na wadada na hata vijana wetu, ombi langu siku ya leo ni tuweze kukaa katika mapenzi yake Bwana, tukae katika mapenzi ya Bwana, na ili tuweze kupatana na uso wake, na ili aweze kutupa mambo haya yote, hii ngano na mafuta na divai. Kwa hivyo hatutaona kiu tena. Mungu ndio anatutajia mambo Mzuri sana, kwa sababu hata hizo madivai ziko na bei. Kwa hivyo ni kukula na zingine tufanye biashara, lazima atupe mpaka mabiashara. Kama ni makazi, ni kazi, ataendelea kutupa kazi. Chochote tutakachoomba Mungu wetu anasema ako nacho. Ni kwa sababu njia hizi zote atatuletea divai, ngano na vitu hivyo vyote, kwa hakika tutamuona. Hebu tusome neno la Mungu katika Sefania 19. Sefania 19:20. Tunaendelea kuona vile Mungu wetu anaweza tutendea. Mawazo yake juu yetu ni aina gani? Mawazo yetu na Mungu ni tuendelee kama neno lake linavyosema. Anatuanzia mambo mazuri. Zaidi ya hayo amesema tumeumbwa katika mfano wake. Kwa hivyo sisi ni mfano wake Mungu. Na kama mfano wake hangependa tuangamie. Na kwa hivyo ndiposa ako na jambo hili siku ya leo kuturejeshea yale yote tumepoteza, na ili tusipotee katika njia zote. Na kwa hakika wana CFF, tukiendelea na hii njia kama nilivyowaambia, sisi tutakuwa tofauti. Sisi ndio huwa tunatoka katika njia za Bwana, lakini tukirudi katika njia zake, kwa hakika mtaona ya kwamba kila mtu atakuwa na ushuhuda wa kusema kweli Mungu ametutendea haya, Mungu ametenda haya nikiona. Kama vile ninavyowaambia kila wakati, yale mambo mimi niko mshuhuda ya Mungu vile anaweza tenda. Nikawaambia sitasahau, sitasahau maishani mwangu. Ni kwa sababu ni mengi. Mgonjwa wa miaka 7 na sasa anasimama, anapumua, anaenda na miguu yake, ako na mikono miwili, ako na vyote. Shetani hakuweza kuyaiba. Singekuwa pengine sina mkono, katika ule mgonjwa unaleta maradhi aina nyingi, mambo mengi. Unaweza kuwa kiwete, nini siwezi kumfanyia huyu Mungu? Anaweza tenda mambo kama hayo. Watoto wangu wangekuwa watoto hawana mzazi mmoja pengine. Lakini siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu mwenye kupigana vita kama hizi, adui zote anawapeleka katika baharini, wanaenda wanaozea huko, wanatoa uvundo. Mungu wetu akapigana vita, siwezi kuieleza ilikuwa pengine aina gani. Mambo yale Mungu amenitendea siwezi kuyaelezea. Kwa hakika ni mengi, ni mengi, na ninasema kwa hakika sifa na utukufu zimrudie Mungu. Na ninatumainia kila mmoja wetu tukae ndani ya Bwana, tufanye mahusia yake, na tutaendelea kuona muujiza wake. Ukiwa kazini popote, sikia ya kwamba bado unakumbuka na hata unamruhusu wa Roho wa Mungu akatawala ndani yako, akakuongoza, akawa mwalimu kila wakati, na dhamiri zako zikawa uhai. Kila wakati unapoenda, unapotenda jambo, unaona ya kwamba kwa hakika kama unaenda kupiga step pahali pana utelezi ama pahali pana jambo libaya, Mungu wetu anakusaidia, Roho wa Mungu anakusaidia kwa hakika, kwa sababu unaendelea kumuomba akushike na mkono wake kila wakati, na ndiposa na kwa vile atakuja kurejesha ili akupate mahala panastahili na ili uweze kupata kile ulichopoteza. Bwana atukuzwe. Hebu tukae ndani yake Mungu, tuone jinsi Mungu anavyosema katika Sefania 3 mstari wake wa 19 na wa 20. Neno la Mungu linasema, wakati huo nitawashughulikia wote waliokudhulumu, nitaokoa vilema na kukusanya wale ambao wametawanywa. Nitawapa sifa na heshima katika kila nchi ambayo walioaibishwa. Wakati huo nitawakusanya, wakati huo nitawakusanya, wakati huo nitawaleta nyumbani, nitawapa sifa na heshima miongoni Na mataifa yote ya dunia wakati nitakapowarudishia mateka yenu mbele ya macho yenu hasa, asema Bwana. Bwana atukuzwe. Hĩndĩ ĩyo nĩngathiĩra othe mamũherithagia rĩrĩa ngahonokia arĩa ithuĩ njokereirie arĩa mahurunjĩtwo gatagatĩ-inĩ magĩe igweta, na ndĩmagocithagie mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa maconorithĩirio. Mwathani arogocwo. Ati hamtahaibishwa tena, mtapewa heshima. Bwana atukuzwe. Hata kama kuna watu wamewakosea heshima, unaona we ni kitu bure, hao hao tu ndio watakutafuta, hao tu ndio watakutafuta. Uko wapi? Kwa sababu utakuwa mtu wa maana, kwa sababu yale Mungu atakutendea, kwa hakika watajua ni Mungu ametenda, na kwa hivyo watakuja kukutafuta, kwa sababu utawekelewa pahala juu. Yule Mungu anasema anatoa mtu mavumbini, anawekelea meza, wanakula pamoja na wafalme. Ni huyo huyo Mungu tu, ako leo, jana na hata milele, na habadiliki kamwe. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo tusijidunishe, tusione sisi ni bure. Pengine vijana wetu msione nyinyi ati ni bure. Hapana. Katika shule msome mkijua ya kwamba wewe ndio daktari wa kesho, wewe ndio presidenti wa kesho, wewe ndio governor. Kwa hivyo ujisikie uko mahala panastahili na wakati unaofaa. Ni muda tu kila mtu apokee chenye anataka. Bwana atukuzwe. Ni muda tu ngano, divai na hizi vitu vyote zikuje mikononi mwako. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu Mungu wetu si mdanganyifu. Anaposema mambo haya atatufanyia, kwa hakika atatufanyia, atatupa. Anasema adui yetu atawaangamiza, na ili wawe baadaye aone jinsi gani atatupa, tutapewa heshima, tutakuwa watu wa maana mbele ya watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujipe moyo, tujipe nguvu, na ujue wewe una viungo vyote vyote, kwa sababu wewe ni mtu umebarikiwa. Na mtu yule kiwete hana mguu atasema nini? Kwa hivyo tunafaa tujipende sana, uone wewe ni wa dhamana, na hata kama hali ziko aje, ujue ya kwamba ni dakika tu Mungu wetu akuje aondoe chochote kinachokuzuia kupata yale mambo. Ni dakika kidogo tu, Mungu wetu ametangaza ya kwamba anaturejeshea. Na kama haingekuwa neno la kurejesha, hangetupea hilo neno. Kwa hivyo tulipokee na tujue vitu vyetu vyote zinaenda kurejeshewa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Afya yetu inaenda kurejeshwa. Hata afya tunahitaji kurejeshewa afya nzuri. Tunalala kama mtoto mchanga. Usilale ukisumbuka usiku mzima. Ni kwa sababu ya mwili hapa na pale. Na hata afya tunaihitaji. Hata watoto wetu wanahitaji afya. Kwa hivyo tunarejeshewa kila kitu katika jina la Yesu. Na heshima zote ni zetu kutoka siku ya leo. Hata ukienda katika mkutano wa shule, hebu enda vizuri, hebu enda ukijua wewe heshima ziko za upande wako. Haijalishi watakuona uko namna gani. Napendaga saa zingine kujijaza, na ni kujijaza katika Yesu, si dunia. Dunia ukijijaza hata kofi utapewa na huko, lakini ukiwa ndani ya Yesu jijaze. Hata neno la Mungu linasema kama utalinga, ulinge ukiwa ndani ya Yesu. Ni kwa nini? Yeye ni zaidi ya miungu zingine zote. Kwa hivyo unaye wewe muabudu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mzuri. Kwa hivyo tusikie ya kwamba tutashangilia ndani ya mioyo yetu, tutakuwa na furaha tutakapoenenda katika shughuli zetu, mambo yetu yote Yote tukae tukijua sisi ni watu wamependwa na Mungu. Sisi ni watu wanashughulikiwa na Mungu. Bwana atukuzwe. Hatushughulikiwi na gavana. Bwana atukuzwe. Mwenye anatushughulikia aturejeshe haya mambo yote ni Mungu mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Yule amefanya mimi niwe na wewe uwe, na wengine wako kwa kaburi. Ni Mungu wa aina hiyo, anaua roho na mwili. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo huyu Mungu ni Mungu wa kufuatwa na njia kuu sana, ni Mungu wa kupendwa sana. Tusikie kama kanisa, kama wazee, kama wamama, tutaacha yote, tutaenda gharama ili tumfuate huu Mungu, na ili anavyosema ati hata heshima tutapewa. Bwana atukuzwe. Saa zingine katika familia kuko na mambo pengine unaweza fikiria, pengine familia yako imedharauliwa, haioni kama wamefaa, lakini ninakutangazia ya kwamba haijalishi kama Mungu si yeye amesema, anakudharau na atakudharau kwa sababu ya matendo mabaya. Kama Mungu anaweza kukudharau, si umefanya dhambi? Kama mnaweza kuwa nje ya Mungu, ni kama umefanya mambo yale hapendi. Lakini mtu mwingine yeyote, hali zingine zozote, hata zikisimama mbele zako, hebu tazama juu, ujue Mungu anasema nini kukuhusu. Wacha kusikia maripoti mbalimbali, maripoti za kukushusha, maripoti yengine ya kufanya hata unaweza chukua kamba ujiue, unaweza fanya madhara. Ni kwa sababu ya ripoti nyingi sana, lakini nakuhakikishia ya kwamba kuna kurejeshewa, kuna kurejeshewa mambo mengi. Ngano utaletewa, mvinyo, divei utaletewa. Ni kwa sababu store zitajaa vyakula, na neno la Mungu linasema utashiba. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kutakuwa na utele wa vyakula. Bwana atukuzwe. Hata kama hali kama siku ya leo ama wakati huu mambo yamekuwa magumu kiasi gani, lakini haitajalisha, kwa sababu neno la Mungu linasema tutashiba. Hatujui tutashiba namna gani, lakini vile Mungu atatenda. Neno la Mungu katika verse 27 inasema ya kwamba tutamshukuru Mungu. Bwana atukuzwe. Eunice, utakapopatana na yale mambo Mungu atakutendea, kwa hakika utashukuru Mungu. Utasema hakika ni yeye amenitendea, kwa sababu ni Mungu mwema. Tuone ya kwamba sisi wote tunazingatia kumngoja Mungu, kumpenda na kufanya mahusia yake, na ili wakati wote anapokuja kurejesha asitupite, kwa sababu hiyo ni neno lake na lazima alifuata ili alitimize. Kwa hivyo sisi sote tutie juhudi ili anapokuja kurejesha asitupite. Bwana atukuzwe. Lile jambo linaweza zuia atupite, tujaribu kutoka sasa, tuendelee kulitimiza neno lake, na ili tusikue nje yake, tusipitwe na baraka hizo. Anapokuja kujaza store zetu na vyakula ili tushibe, atakapokuwa akileta ngano, atakapo ondoa zige zile zilikula vitu vyetu, tujue ya kwamba ataturejeshea, kwa sababu anasema hata kama zilikuliwa na zige, hata kama zilikuliwa na nini, hata kama destiny yako imeingiliwa na vitu ama mtu ama kitu, anasema hizo zote ni zige. Bwana atukuzwe. Kwa Mungu hizo zote ni zige. Kile kimekuzuia, all hindrances zenye ziko mbele zako, hizo ni zige, na anasema anakuja kuziondoa, na akiziondoa zitaenda zikufe, na hata zitoe ufundo mbaya, kwa sababu zitatolewa zote, zitawekwa pahali pamoja katika baharini, zitatoa uvundo. Bwana atukuzwe. Na wewe utakuwa huru, na wewe utapata baraka zako, na wewe utaendelea kumsifu Mungu, ni kwa sababu ni Mungu mwema. Tunashukuru Mungu kwa sababu anajua hata adui zetu. Ndiposa anatuambia tusiogope. Katika mstari huu anasema wa 21, anasema tusiogope, Kama kuna jambo linalokupa hofu, nakwambia kama neno la Mungu linavyotangaza, linasema tusiogope. Kwa hivyo kutoka siku ya leo tuanze kujitia nguvu, tuweze kujijaza katika Yesu, kujipa nguvu, kujua ya kwamba sisi ni washindi. Kama neno lake linasema we are more than conquerors. Kwa hivyo kwa sababu yeye alishinda, na sisi lazima tushinde. Na neno la Mungu katika Psalm 16:33 linasema ya kwamba katika dunia kuna majaribu mengi. Yesu akaambia wanafunzi wake, katika dunia kuna mashida mengi. Hiyo haikuzuiliwa. Shida lazima tupate, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alizipata. Na ndiposa wakati mmoja akaambia wanafunzi wake, ati ninawaambia ya kwamba katika dunia kuna majaribu mengi, kuna mateso mengi, kuna mambo mengi utakaopatana nayo. Kwa hivyo wewe sio wa kwanza, siwe wa mwisho. Hata kama umepata shida, tujue sisi sio wa kwanza wala wa mwisho. Lakini neno tulilo nalo ni hili, hata kama kuna mashida, Yesu aliyajua na akasema ya kwamba duniani kuna mambo mazito, hata kuna mambo tutakazopatana nayo, mambo yasiyo ya kupendeza, lakini yeye anasema ya kwamba mtashinda, kwa sababu mimi nilishinda na nyinyi ni washindi. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo hata kama hali zetu zimekuwa mbaya, tunajua ya kwamba tunakuja kurejeshewa. Tunakujua ya kwamba ni muda tu kila mtu apate chenye anataka, kila mtu amuone Mungu jinsi alivyo mkuu katika maisha yake. Bwana atukuzwe. Tutaendelea kumuinua Mungu, tutaendelea kumwabudu Mungu, tutaendelea kumpenda hata kama hali zitakaa aje. Mwimbaji mmoja akaimba ya kwamba kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni ugonjwa? Hapana, nimekataa. Ni raha? Hapana, nimekataa. Ni shinda? Hapana, nimekataa kabisa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo hakuna kitu kitatutenganisha na upendo wake Mungu. Ni kwa sababu kwa wakati tutakuja kurejeshewa. Mambo yale tumeona yakiwa magumu, mambo yale yamekuwa tatizo katika maishani mwetu, mothe ni maroka kurihwo katika jina la Yesu Kristo. Yote tunalipwa kwa wakati, yote tunapokea baraka kwa wakati, kwa sababu Mungu wetu sio mdanganyifu. Kwa hakika atakuja kutulipa. Anasema yeye ni Mungu wa kurejesha mateka yote. Bwana atukuzwe. Kama mama Shirua, na tutajua sisi ni washindi na aina gani. Asubuhi ukiamka, huo ni ushindi wa kwanza. Bwana atukuzwe. Ukifanya hivi uone umeamka, ujue tayari umeshindaniwa. Mungu wetu amekutendea jambo. Endelea kuona, endelea kugoja baraka zake. Tukae katika laini na Mungu. Tuanze kumtukuza tangu asubuhi. Wakati ulisikia tu umejisikia. Wakati ulifungua macho tu hivi ukasikia inafunguka. Wakati ulitoka tu kitanda ukasikia viungo vyako vyote. Uko pale tu katika kitanda, lakini umesikia viungo vyako vyote ziko sawa. Na hata kinywa chako kinaweza sema Mungu ni mwema. Uendelee kumsifu, uendelee kumtumainia katika hali zote. Na hata ukiamuka ukute ya kwamba katika hali chumba cha jikoni pengine hakina kitu saa hizo, tumainia Mungu. Ukimwambia bado ninangoja ngano, si hiyo ni neno lake. Ninangoja divai, ninangoja store haina kitu. Hebu tutembee na neno lake Mungu na tuone uaminifu wake. Nasi tutaendelea kuwa na mambo mazuri, na tutaendelea kama vile niliwaambia, kila mtu atakibishana mahala hapa akitoa ushuhuda, kama vile Mama Peter alitutolea ushuhuda. Ulipendeza sana kuona ushindi wake Mungu. Kila mtu atakuwa mahala hapa akishangilia, na kama vile Mama Shirua anasema ati ushindi, tunataka mambo kama hayo, kwa sababu mahala hapa tunatoka na baraka. Mahala hapa hatutakuja bure tu.
Sisi tunasema tunatoka na baraka, laana si za upande wetu, hata hatuzisemi, ni kwa sababu that is not our portion. Yetu ni baraka, kwa sababu tunasema ya kwamba tutakuja nyumba ya Mungu kumwabudu kwa kweli na roho, na ili aweze kuinuliwa, na ili aweze kufurahishwa nasi, na ili sisi tukitoka mahala hapa, kila mmoja wetu, mtoto mdogo, mzima, kijana, zote tutoke na baraka. Na baraka ya kwanza niliwaambia, ulipoingia, hata vile ulipata wazo la kusema siku ya leo ni siku ya Sabato, hiyo tu ukaanza kuwa in line na Mungu ya baraka, ukaanza kufungua ufunguo zako za baraka, ya kwamba utaenda katika nyumba ya Mungu. Hiyo ni baraka ya kwanza. Tena wakati ulipofika katika pahali pameteuliwa, unajua kusema ni jambo lingine na kufika. Ulipofika mahala hapa, ni kwa sababu hii nyumba imeteuliwa, iko na baraka zake Mungu. Pahali umekanyangisha miguu yako, miguu yako unatoka na baraka. Bwana wabariki. Ni kwa sababu hilo ni neno la Mungu. Nyinyi hamtatoka bure tu, mnatoka na baraka mahala hapa, kwa sababu mimi hata kama mtumishi nimewabarikisha, mtokapo mrudipo mkuwe na baraka, kwa sababu mahala hapa ni pa baraka. Utatoka hapa umebadilishiwa mambo, mawazo yako imebadilishwa, hali ya kumtumainia Mungu na kumngoja na kumwamini ati ya kwamba kuna urejesho utakaofanyika katika maisha yako, na tunaendelea kutumainia vile, kwa sababu siku moja tunatumainia tutapitana hapa mmoja na mwingine akisema ya kwamba Mungu amemtendea. Naye tunasema ya kwamba ukitendewa usifiche. Bwana atukuzwe, kwa sababu utanitia moyo. Kama bado mimi niko kwa laini, nitajua bado ninasonga, kwa sababu Mama Kristo alitoka hapo na mimi ninakuja, si ndio? Hata kama laini ya daktari, si tunajua tunaenda kufikia daktari wakati mmoja ameingia, lakini laini zikifungwa kutoka pale daktari mtu haingii, tutashinda kwa laini. Kwa hivyo hii nyumba ninaamini ya kwamba sisi ni kusonga, tunasonga. Sisi tunasonga tukiendelea mbele katika kiungu na hata hali ya dunia hii. Tutapata yale mambo yanatakikana dunia hii kwa sababu ni yetu. Hayo hatukuambiwa inaenda huko. Kuna ya hapa na kuna ya huko. Na Mungu wetu anatuficha hayo mambo yote, ni kwa sababu anatupenda na anatujali. Naomba muinuke juu, ni kwa sababu ni siku njema Mungu ameiandaa katika siku hii, na ili tukaweza kufurahia sana katika nyumba yake. Tumesikia neno la Mungu na kila mmoja tutaimba chorus moja, na ili tujipeleke mbele zake Mungu. Na yule ako na